Jioni, na pale pale tukawajulisha watu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na tulikuwa na kikao pia na Balozi Shelukindo ambaye anashughulika na mambo ya Afrika leo asubuhi kwa ajili ya kumpa taarifa kamili, kwa sababu jana tuliwapatia usiku, kwa hiyo leo tulikuwa na kikao. Kwa hiyo taarifa rasmi tumeshaifikisha huko serikalini ya tukio hilo lililotokea.
Na pengine tujue hasa tukio likoje
Tukio hizo gari zilikuwa zimepeleka mzigo sehemu moja ya Kongo. Hiyo sehemu okay, zilikuwa zimepeleka mzigo sehemu moja inaitwa Kasebedena, ni kilomita 30 kutoka mji wa Namoya. Kwa hiyo hizo gari zilikuwa zimepeleka mzigo kwenye mji unaitwa Namoya. Kwa hiyo baada ya kuwa zimeshusha mzigo kwenye huo mji wa Namoya, wakati zinarudi katika huo hicho kijiji sasa hicho kingine kinachoitwa Kasebedena, ndio hapo hao waasi wa kikundi kinaitwa Maimai ndio wakaziteka hapo. Gari zilikuwa jumla gari 12, gari 8 za Tanzania na gari 4 za Kenya. Kwa hiyo madereva wakawachukua wakawaingiza porini. Bahati nzuri madereva wawili wa Tanzania wakatoroka huko porini, lakini gari 4 za Tanzania zikachomwa moto na hizo na gari 2 za Kenya pia zikachomwa moto. Kwa hiyo baada ya hao madereva wawili kutoroka, ndio wakawa wametoa taarifa sasa ya tukio zima huku kwa mwenye magari ambaye ni Mzee Azim Dewji wa kampuni ya Simba Logistics.
na vipi hali za madereva,
Hali za madereva wale wawili waliotoroka, of course hali zao ni nzuri, lakini wale wengine kwa sababu kuna demand ambayo hawa watu wameitoa, hawa hilo kundi la Maimai wanataka walipe pesa kwa kila dereva. Kwa hiyo na wametoa masaa 24 toka muda waliowakamata jana kwamba wasipolipwa watawaua hao madereva wote. Kwa hiyo ndio kuna negotiation ambazo of course zinaendelea za kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kuwaokoa hawa watu. Sasa kwa sababu jambo tumeshalipeleka serikalini, sasa hivi linashughulikiwa kiserikali zaidi, lakini kuna juhudi pia za wale ambao walikuwa wamepelekewa mzigo, wale wateja kule wanafanya negotiation na wazee. Kunakuwa na wazee, kikundi kile kinakuwa na wazee, lakini wazee wa vijiji. Kwa hiyo wanajaribu kufanya negotiation kwa namna moja au nyingine, kama wanaweza kuwaachia, lakini vile vile upande wa serikali hili jambo linashughulikiwa kiserikali zaidi, nafikiri kidiplomasia. Kwa hiyo kwa upande huo siwezi kuzungumza zaidi, nafikiri ukiongea na watu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wanaweza wakakupa ni kitu gani kinachoendelea upande mwingine.
Na TATOA sasa mpaka sasa mmekushachukua hatua gani?
Of course hatua ya kwanza tuliyoichukua ni kuijulisha serikali. Hatua ya pili ni kuendelea kuzungumza na wale ambao tulikuwa tumewapelekea mzigo, kutafuta njia za kuweza kufanya mazungumzo na wale watu, kuwaomba wawaachie wa madereva. Kwa hiyo hilo linafanyika, sisi kama TATOA kujaribu kutumia hiyo njia nyingine, tukisubiri msaada mwingine zaidi kutoka serikalini. Kwa hiyo kama hili tunalolifanya likiweza kufanikiwa, it means tutawakomboa hao madereva wetu, lakini kama litaenda kwenye stage ambayo sisi uwezo wetu unaweza ukawa ni mdogo, nafikiri serikali hapo inalifanyia kazi hilo jambo.
Na mazungumzo hayo mnayafanyaje? Mnaongea moja kwa moja na hilo kundi la Maimai ama?
Kuna wazee, kwa sababu matukio kama haya kidogo kidogo huwa yanatokea pia hata kwa wenzetu wa Kenya ambao wanapeleka mizigo huko. Kwa hiyo kuna kuwaga na hao wazee hao ambao wanakuwa kama manegotiator fulani hivi. Kwa hiyo kama tukio likitokea, mnaenda kwa hao wazee, mnawaomba, mkibahatika ndio hivyo mnaweza mkapata huo msaada wakaachiwa. Lakini sasa huwezi kujua kwa sababu hivi vikundi vinabadilika badilika. Sasa hiki kikundi hatujajua kiko aggressive namna gani katika kukubali yale ambayo sisi tunayazungumza. Kwa hiyo ndicho hicho tunachokifanya, na tunakifanya kupitia kwa wale wateja kwenye mining ile ambayo tulikuwa tumepeleka huo mzigo. Kwa hiyo wao ndio wamekiengage, wameengage hao wazee kuweza kuona kama kuna chochote tunaweza tukafanikiwa kwa upande huo. Kwa hiyo tunachokipata sisi na sisi tumeijulisha serikali kwamba hiki ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo kuna hiyo coordination ambayo inaendelea sisi kama chama, na ndio maana asubuhi hii Tumekuwa na kikao na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili kuwapa taarifa na sisi ya kitu gani ambacho tunakifanya.
Lakini tumeona kwamba magari hayo ni ya kampuni moja. Sehemu hiyo yanakwenda magari ya kampuni moja tu.
Hapana, sehemu hiyo of course sio ile ruti ambayo imezoeleka sana kwenda magari mengi, kwa sababu hakuna activity nyingi sana za kibiashara upande huo. Biashara kubwa iliyoko kule ni ya hawa watu wa mining ambao wanachimba kwenye migodi kule. Kwa hiyo of course imetokea tu kwamba transporter huyu alikuwa na magari mengi kwa wakati huo yakiwa yanaenda kule, lakini sio kwamba yeye tu ndo anakwenda kule, wapo na makampuni mengine anakwenda, ila sio kwa wingi kama maeneo mengine ambayo ni ruti ambazo zimezoeleka za mara kwa mara.